Karibu tupitie magazeti ya machapa mbalimbali za siku hii ya leo ikiwa ni Disemba 10 na 28 mwaka 2020.
Taka kunirudisha tena.
Nilikuwa naangalia sasa nikisema 10 ndio nikaivuta.
Haya. Uko unaangalia nitasemaje?
Moja kwa moja tuanze na gazeti la Mwananchi.
Gazeti la Mwananchi habari kubwa ikiwa nasomeka kina Mdee wa kata rufaa Chadema. Habari ambayo inaendelea zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Mwananchi.
Habari nyingine ikisema wimbi la vijana kutumia ugoro laongezeka nchini, ikiendelea hivyo katika kurasa wa 3.
Habari nyingine ikiwa nasomeka mwanafunzi chuo cha misitu auawa.
Na Majaliwa awasimamisha vigogo bandari, ukurasa wa 2.
Kampuni ya Symbion ya watoa wasiwasi wafanyakazi wake. Habari zaidi katika ukurasa wa 5.
Serikali katika ukurasa wa 4 yaombwa kuwekeza katika madaktari, na katika ukurasa wa 2 moto wateketeza maduka. Hizo habari mbalimbali ambazo zimeandikwa katika gazeti la Mwananchi kwa siku ya leo.
Haya. Kuna habari picha hapa ikionyesha muuza ugoro katika soko la kati mjini Moshi mkoani Kilimanjaro, Musa Abdallah akitayarisha bidhaa hiyo wakati akisubiri wateja jana, ambapo paketi moja huuzwa kwa shilingi 100 kwa bei ya jumla ya ugoro. Haya. Tuangalie gazeti lingine sasa baada ya Mwananchi ambayo habari kubwa kina Mdee wakati ya rufaa Chadema. Katika gazeti la Nipashe lenyewe habari kubwa ni Majaliwa ashtukia ufisadi bandarini.
Ikieleza sema amsimamisha kazi mkurugenzi wa fedha, meneja matumizi, ikiendelea katika ukurasa wa 2. Na habari nyingine inasema mama adaiwa kumuua mwanawe apate ajira, katika ukurasa wa 2.
Kazi kwa mama adaiwa kumuua mwanawe pate ajira.
Apate ajira.
Haya.
Habari
IGP kupambana wanaotishia viongozi.
na kanisa la muombea mama wa JPM katika ukurasa wa 4.
Habari nyingine ikiwa nasomeka Askofu Banzi kuzikwa kesho, zaidi katika ukurasa wa 10.
Na mengine yaliyomo katika gazeti hili ni pamoja na sakata la kina Mdee Chadema kizungumkuti, kieleza hivyo katika ukurasa wa 4.
Na hapa habari picha ikimwonyesha Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa akizungumza katika kikao kazi na waziri na naibu mawaziri wa ujenzi na uchukuzi, wajumbe wa bodi ya mamlaka ya bandari Tanzania na management ya mamlaka hiyo, mkurugenzi mkuu wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU na mkurugenzi wa mashtaka DCI kwenye ukumbi wa mamlaka ya bandari jijini Dar es Salaam. Tuangalie gazeti lingine sasa.
Ikiwa ni gazeti la Majira na habari yake kuu ikiwa inasema bandari ya nuka harufu ya ufisadi, waziri mkuu agiza uchunguzi, amkabidhi rungu CAG DCI, awasimamisha kazi vigogo wawili, atoa maagizo mazito, ikiendelea hivyo katika kurasa za ndani ya gazeti la Majira.
Ni hujuma mashine za ukusanyaji wa mapato, habari ambayo ipo katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Majira. Kanisa limwombea mama yake Rais Magufuli.
Walimu wanaovaa mavazi yasiyo na maadili kurudishwa nyumbani katika ukurasa wa 4. Tuangalie sasa gazeti lingine ikiwa hili ni gazeti la Majira. Tuangalie Habari Leo, habari kuu ikiwa inasema Majaliwa atumbua wawili, TPA aagiza ukaguzi, ukurasa wa 2.
Kanisa la mwombea mama yake Magufuli.
ATCL.
ATCL yaruka ndani kwa 90% zaidi katika ukurasa wa 2.
Moto wateketeza mji wa maduka na mapya yaibuka wanaoumiza wafanyabiashara wa Tanzanite katika ukurasa wa 2 gazeti Habari Leo.
Katika gazeti la Uhuru habari kubwa inasomeka tishio jipya. Tishio jipya ni lipi hilo sasa Hilda?
Na ni ikieleza ni matumizi holela ya vidonge vya P2 vinavyodaiwa kusababisha ukimwi, ugumba, kansa. Pamoja nayo inasema ni kutokana na matumizi mabaya ya dozi zake.
Vile vidonge ambavyo vinatumika kuzuia mimba, sio? Haya, ni kutokana na kama ulivyosoma, lakini TACAIDS yaeleza jinsi vijana wa miaka 15 hadi 25 walivyo hatarini zaidi. Mfamasia mkuu asisitiza usajili wake ni halali, atahadharisha ngono zembe. Zaidi katika ukurasa wa 2 wa gazeti la Uhuru utalipata hilo kwa kina.
Habari nyingine katika gazeti la Uhuru ikiwa inasema mashindano ya kuhifadhi Quran tukufu Afrika kufanyika Aprili 25, nchi 21 kushiriki. Habari nyingine ikiwa inasema pia CCM ya watangazia kiama waharibifu wa ndoto, malengo ya watoto wa kike.
Serikali Zanzibar kuwagharamia majeruhi wa ajali ya jumba Al-Bait Al-Ajab, zaidi katika ukurasa wa 6. Na habari nyingine ikiwa inasomeka Majaliwa mwagiza CAG kufanya ukaguzi mamlaka ya bandari, na habari hiyo inahitimisha chapa za leo.